Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza hamasa katika mji wa Goma ili wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria waweze kurejesha silaha hizo kwa masharti kwamba wanapewa pesa, akisema gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita ambaye ameanza hamasa hizi katika mji huu wa Goma. Hatua hii inachukuliwa kufuatia ukosefu wa usalama ambao umekuwa ukijiri kila mara eneo hili la Goma, vile vile mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema Patrick Munyomo, mmoja wa wabunge ambao wameweka nguvu zao pamoja na serikali ili wananchi waweze kusalimisha silaha zao.
Et donc je demande kwa population yetu yote bajikaze, bajikaze, barudishe le maarmes juu ya kujenga amani yetu Goma, Nyiragongo, ku province yote, parce que mkubwa wa inchi projet yake, mission yake ya kabambi ni kuleta amani hapa mu Nord Kivu. Na kwa leo munaona gouverneur yepeke anabambia kama silaha zinaisha mumungini, amani itaingia na ba partenaire na batu banapenda province yetu batakia kutusaidia na makazi za muke.
Baadhi yao wamesalimisha silaha ikiwemo risasi, silaha ndogondogo pamoja na guruneti. Kamati hii itasimamiwa na polisi, yani vyombo vya usalama. Utafahamu kwamba maeneo haya watu wengi wamekuwa wakiuliwa kwa saa za mchana kama vile usiku na watu wanaokuwa na silaha, silaha nyingi zikiwa zinawekwa nyumbani.
Ni silaha yoyote ambayo inapatikana mahali ambapo haifai kusema ikue hapo. Ni kusema silaha yoyote ambayo inazunguka gauche droite, bila kukua kwenye jeshi, bila kukua kwenye polisi, lazima hiyo silaha yote iwe ni kubwa, iwe ni nzito, iwe ni ndogo, zote tunazihitaji.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa na silaha nyingi na kupelekea watu wengi kuwa wakiuliwa hasa katika mji huu wa Goma. Kutoka katika maeneo haya ya Ngangi, Austere Malivika, Sauti ya Amerika.